Maana umefanya umalaya miaka yote. Ulikuwa unafanya wakati unalima kahawa mpaka imeisha, unalima mahindi mpaka imeisha, umeanzisha na kaduka, wana kukomba mpaka unafika mahali unajuta. Lakini nataka nikwambie, Mungu amekuleta hapa uje gereji. Mafundi tuko hapa, mafundi tuko hapa ili tutengeneze kichwa chako. Na wakati mwingine nashangaa watu wanasema, oh, unajua wamekosa kazi ya kufanya. Hii tunayorekebisha kichwa chako sio kazi. Unataka kazi gani? Eti Mwakisu, hii yote tunayorekebisha vichwa vya watu bila kufanya operation. Wakati operation za kawaida mpaka uende India wakakuchome sindano, wakufanyia operation, waombe Mungu kama utafufuka utapitia huko huko, halafu wakushughulikie. Sisi tunafanya operation bila kisu, tunafanya operation bila kitu chochote, alafu kichwa chako kinapona, kinanyoka, unaanza kuona akili sasa zinarudi. Maana sasa hivi hata akili zimepotea. Maana sasa ngoja kwanza ninyoke na wanaume, alafu baadaye kibao kitageuka tu. Mimi wanapendaga kubalance. Hasa ngoja ninyoke na wavaa suruali wenzangu. Wewe mvaa suruali unaniangalia, punga mkono kama unanisikia. Ukiona mwingine hapungi usimshangae, sio kila anayevaa suruali mwanaume. Wanaume tunajua wako wadandiaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo kichwa chako tukileta injili, kichwa chako kikipata akili, mambo mengi yatabadilika. Lakini sasa hivi unafanya vitu vya ajabu. Ndio maana wakati mwingine mpaka unamdharau na mkeo, unafika mahali sema huyu sio type yangu. Wewe wakati unamuoa alipokuwa binti alikuwa saizi yako kweli? Mpaka wanaume wenzako walikuwa wanasema hivi, huyu binti amekosea wanaume mpaka naolewa na huyu sura kabondia, alafu na wewe leo unaanza kumdharau kweli? Unasema sio type yako kweli? Umemchakaza mtoto wa watu. Wakati alipokuwa kwao, alipokuwa binti, masaa yanasoma saa 6, yuko vizuri, hana skrini furati, yuko sawa. Uliazima mpaka suruali, ukaagiza mpaka na magari ya watu ya kusindikiza, ulikodisha mpaka bodaboda za watu mpate. Leo umemchakaza, unamzalisha asubuhi na jioni, alafu unategemea bado isome saa 6. Mitoto yako hiyo imemunyonya mpaka amekongoroka. Alafu unaanza kusema mke mwenyewe hata hatuendani. Mtaendanaje? Anazaa Jumanne, mwingine Jumatano ijayo, anajaa mwezi uzao. Yaani huna hata muda wa kumpumzisha. Hasa haya, hiyo yote 10 mzalishe ovyo ovyo, mulishe, hamuna. Akitoka reba matembele nasema wao. Akitoka reba sukuma wiki nasema umekuja saa ngapi? Sasa yule mama kwa nini asikongoroke? Kwa nini asikongoroke? Alafu nasema nafikiri nilikosea kuoa. No, hujakosea kuoa, umekosea kutunza. Hujamtunza sawa sawa. Utamtunzaje? Una wanawake rukuki. Imefika mahali paka umesahau na wakwako wa ndani, unawatunza wale wa nje, ndio wanachukua perfume, ndio wanavaa nguo nzuri, ndio viatu vizuri, ndio pesa nyingi. Wakwako akiomba budget unamwachia 2000. Yeye 2000, nyama, mafuta, vitunguu. Mwenzangu ulisoma shule ya wapi? Economy ya wapi? Kwamba kwenye 2000 vinapatikana vitunguu, nyama, mafuta, nini? Ulisoma shule gani? Shule gani ya uchumi? Ni baili kabisa wewe, hata sura unaonekana tu baili. Wanawake hawa wenye tabia kama za bajaji unawaruhusu waingie barabarani. Subiri utakaporudi jioni, utakuta kuku wako kwenye hotpot, hips zimetuna, wali uko pale, unajiuliza hey, ile 2000 ndio kuku. We nawa nawa uanze kula. We kula tu, utakuja kuyaona matokeo baadaye.
Matokeo yatakuja, hakuna cha mtu kinaliwa bure. Yatakuja matokeo, utakuja kushangaa vinazaliwa vitoto vina kichwa cha tikiti, wakati wewe una kichwa cha papai. Ndio ujue uumbaji wa Mungu unaendelea. Unajiuliza sawa, vichwa vya tikiti vimetoka wapi? Wale kuku uliokula kwenye hotpot, matokeo yake ndio haya. Mwanaume, acha ushamba, acha bajeti ya kutosha nyumbani. Wewe ndio jibu, wewe ndio kitabu cha majibu ya familia. Acha mambo ya kijinga, tunza mkeo. Wewe unapiga masuti, unapiga manini, manguo ya juu, alafu mke wako anavaa Judy kuinama. Unawafahamu Judy kuinama? Naenda kwenye masoko pale 200 200. Kuinama na kuchambua. Akifika pale anasikiliza tu tupaza sauti 500, 500. Anajua hapo ndio penye bei nafuu, anakafuatia 500. Alafu unasema mke wangu apendezi. Wanapendeza na Judy kuinama hata usamba. Mwanamke matunzo. Na utawezaje kutunza ulivyo na utafikiri unakimbiza mchaka mchaka. Wanawake rukuki, utatunzaje? Utatunzaje? Mke wangu hata angai, hata atakati. Wanatakata na mifuta yu namnunulia mibodi laini. Aliyekwambia huyo ni mnyororo wa baisikeli nani? Nani alikwambia mke wako ni mnyororo wa baisikeli? Hata perfume, mafuta tuzuri. Huyo ni mkeo, huna mwingine. Mahali popote ambapo hakuna spare tire ni kwenye ndoa. Huyo ndio wa kwako. Sasa kwa nini umtunzi? Kwa nini umtunzi mkeo? Mpaka watu wakimuona utafikiri mwana kijiji kachelewa basi. Alafu wewe upo vizuri, misuruali mingi, misuti mingi. Yaani kuna wanaume wana roho mbaya kuliko shetani. Yaani mpaka shetani anasema na ushetani wangu, ila huyu jamaa kani overtake. Ndio. Mimi sijali haleluya ziko ngapi mdomoni mwako. Mimi sijali una misamiati mingapi ya kiroho kinywani mwako. Nauliza mkeo anaishije? Unajua kuna wanawake wakifika mbinguni, Mungu atawavika taji. Sio kwa sababu walikuwa na ubiri kama akina Kiomo, sio kama walikuwa na ubiri kama akina Maweza, sio kwa sababu walikuwa na ubiri kama akina Mgogo, akina nani. No, Mungu atamvika taji kwa sababu alivumilia kuishi na mwanaume likatili. Amen. Naenda kunywa na soda witi. Acha wivu. Shika. Sasa kama unasema injili haijalipa, mimi nimelipa. Haleluya. Ndio, kuna watu wanasema sasa kwa nini wanampelekea hela, wanaharibu? Wanaharibu kunipa hela. Acha wivu wewe. Wanaharibuje kunipa hela? Acha wivu wewe. Wako watu wana wivu kweli. Biblia inasema wa madhabahuni hula vya madhabahuni. Hapa niko wapi? Niko wapi hapa? Kama uleti we ni mbaili tu. Ndio hawa ambao wana moyo wa kwa nini. Nilitaka kusema hili lakini wako wengi hapa. Nilitaka kusema hili. Wenye watu roho, wenye roho ya kwa nini wako wengi hapa. Wako wengi. Nyingine ubarikiwe baba. Wako wengi wenye roho ya kwa nini wapo. Kwani Mwakisu uliwahi kukutana nao? Wanaandaa mkutano mkubwa. Sisemi huu ni convention ya kila mmoja. Mikutano mikubwa wanagawa na mabahasha. Pesa zikipatikana huzioni. Utasikia tulikuwa tunajenga ukumbi tukanunue simenti. Wachawi wakubwa nyie, wala damu za watu. Yaani mtu amekomana mkutano siku 8 peke yake. Anarudi nyumbani mpaka sauti imekauka utafikiri teja. Alafu Wenyewe mnachukua hela zote eti kwenda kununua simenti. Ina maana mlimleta mhubiri huyo aje wa harambee. Wachawi wakubwa kabisa. Siku hizi tuna washirikina kwenye fellowship. Wanyadamu za watu nyie. Yaani mtu amekomaa na mkutano peke yake siku 8. Amekomaa nao. Mnakusanya hela. Mnamwambia mpendwa, samahani, hali yetu ngumu. Kwanza mnaanza kutenda dhambi. Hali ngumu wakati kuna hela mmefunga huko. Sijui kwa nini Yesu anachelewa kujenga jengo kubwa. Mbona watu wa kwenda ni wachache? Majitu majizi yako mengi. Na uzuri haya hawezi kusema mhubiri mwingine. Ni mimi tu. Ni mimi ambaye nimejitoa muhanga hata kwa ajili ya wengine. Maana wahubiri wengi mko hapa, lakini mnateseka mno, mnaishi maisha ya tabu, wakati kwenye kipawa kuna mkate wako. Kwenye kipawa ndio Biblia inasema. Na bahati nzuri viongozi wa fellowship nyingi mko hapa. Acheni ushirikina, kunywa damu za watu. Amen. Kama uko karibu na kiongozi mmoja, mwambie ndugu, umshirikina au uliokoka? Ngairo ananiangalia. Ngairo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe Ngairo. Aisee, leo zinakuja. Hii sasa shika na